Asante kwa kuwa karibu na Uhondo TV. Jukumu letu ni kukusogezea yale yote ambayo yanajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kwa wale wenzangu wapenda michezo, bila shaka tutakuwa tunafahamu siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2020 kulichezwa mchezo wa aina gani hapa nchini. Kulichezwa mchezo wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara ambao uliwakutanisha Simba na Yanga, moja kati ya magwiji wa soka hapa nchini Tanzania. Na katika mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bao 2-2, Simba wakianza kufunga goli la kwanza mnamo kipindi cha kwanza, lakini baadaye kipindi cha pili tu dakika za mwanzo Simba wakafanikiwa kupata goli la pili. Lakini cha kushangaza, Yanga wakaweza kuamka ndani ya dakika hizo hizo za kipindi cha pili na kusawazisha magoli yote mawili ya haraka haraka, kitu ambacho kilifanya Simba wasiweze kuamini ambacho kimetokea na kusababisha kuwa na purukushani na tafurani kwa baadhi ya mashabiki wa timu hiyo, wakihoji uwezo wa wachezaji kwamba hawajaonesha kile kiwango ambacho Simba inastahili kuonesha, tofauti na Yanga ambayo kikosi chake hakina wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini wameonesha juhudi kubwa na kufanikiwa kupata matokeo katika siku hiyo ndani ya mchezo huo, kwa maana ya sare ya goli 2-2 na kufanikiwa kuondoka na alama moja, tofauti na ambavyo ilikuwa imetarajiwa kwa mashabiki wa Simba wakiamini kwamba watakwenda kumfunga Yanga idadi kubwa ya mabao, na hususan baada ya kupatikana mabao mawili ya haraka haraka, basi wakajua pengine shughuli imekwisha, lakini ikawa tofauti. Sasa kumekuwa na matukio mengi katika mchezo huo, na moja ya tukio kubwa ambalo linafuatiliwa sana na watu wengi na kila mtu amekuwa akihoji kiupande wake ni tukio la Meddie Kagere. Meddie Kagere alifanya nini? Meddie Kagere, kumeonekana tukio ambalo linadaiwa kuwa ni hilizi ambayo mwamuzi katika mchezo huo Jones Arukia alionekana kuchukua hicho ambacho kinasadikika kuwa ni hirizi na hatimaye kwenda kumpa mwamuzi ambaye alikuwa mezani kwa siku hiyo Hery Sasii, na Hery Sasii akaweza kumpatia kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Simba ambaye alikuwa katika benchi siku hiyo Selemani Matola. Watu wakiwa wanahoji juu ya tukio hilo, wengi wakisema kwamba ilikuwa ni hirizi ya Meddie Kagere na ndio maana Meddie Kagere haikuweza kuchukua muda, basi akaweza kuumia begani, kitu ambacho kinasadikika kwamba ni hirizi ambayo ilikuwa ikimsaidia yeye aweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Mimi sijui, hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wadau tofauti tofauti ambao wakihoji juu ya Meddie Kagere. Mtazamaji wa Uhondo TV, tukusogezee tena uweze kulitazama tukio hilo ambalo linasadikika kuwa ni hirizi ya Meddie Kagere. Tazama vizuri hilo tukio, halafu utakuwa umejua kabisa, je, ile ni hirizi ama sio hirizi, na hirizi ipo katika namna gani? Ukitazama hiyo basi naamini utata utakuwa umepungua, ama kichwani mwako utakuwa umeondoa utata juu ya hicho ambacho kinasadikiwa juu ya Meddie Kagere.